Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kumekuwa na sakata mengi sana kuhusiana na Peter Madeleka akiwa anaishutumu serikali kupitia kwa viongozi mbalimbali, na siku ya leo ameandika kupitia mtandao wake wa Twitter kile ambacho amekuwa akilaumu zaidi serikali kuhusiana na lile sakata la PAULINE GEKUL. Sasa na nukuu kile ambacho amekiandika hapa kwa siku hii ya leo akiwa anaishinikiza serikali kwa hili. Anasema mwanasheria mkuu wa serikali AG aache kukurupuka, swala la PAULINE GEKUL bado lipo mahakamani kwa ajili ya rufaa. Kwa hiyo kamati ya maadili ya mawakili haina mamlaka ya kushughulikia na jambo ambalo lipo mahakamani. Na akaonyesha hapa ile barua ambayo imetoka mahakamani kuhusiana na Paulina Filipo Gekul, ile kesi ya kuweza kumuingizia chupa sehemu ya siri Hashim Ali ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake. Lakini kuna watu ambao walikuwa wamecomment hapa kuhusiana na kile ambacho amekiandika wakili Peter Madeleka. Mtu wa kwanza akasema mwanasheria mkuu ambaye ni jaji na aliwahi kuwa DPP anapeleka mashtaka yaliyohusu mahakama na DPP kwa kamati aliyoundwa na watu wa ofisi ya mahakama, ofisi ya DPP na ofisi ya mwanasheria mkuu. Sitaki kusema kuna conflict of interest, ila nafsi yangu inatoa pole in advance. Lakini mwingine akasema hivi, kwa nini watu wanaojitambua huwa hawatakiwi? Watawala wanapenda kuigonza ndio mzee. Lakini kuna mwingine akasema kwamba kumbe ndio maana Bashite alisema wasio nacho wasihangaike kwenda mahakamani, hakuna haki. Sasa naelewa. Lakini kuna mwingine anasema wamekuwa kama batan wakibinuzwa wanaitika bila kujua masala huko mbele ni makubwa, hatari na tumeshawachoka hawa. Lakini mwingine akasema mkuu, kwani hujui huyo mwanasheria analinda kuhusiana na kile ambacho kinaendelea? Kuna watu wengi pia walikuwa wameendelea pia kuandika ujumbe wao kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekiandika Peter Madeleka. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.